La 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 la. Alhamdulillah, tumemaliza salama. Alhamdulillah, na mahafali twafanya. Alhamdulillah, tumemaliza salama. Alhamdulillah, na mahafali twafanya.
Yeye rahamani wakushukuriwa, katupa hisani leo kufikia, wengi watamani kama sisi kuwa wako mashakani, hawajaaliwa.
Zimetujaa sururi, masomo mwisho kufika, tunafanya mahafali ya mkupuo wa sita. Hili si jambo sahali, hadi kulikamilisha, twamshukuru Jalali ili kuliwafikisha.
Tuhongere sana walimu na wanafunzi, jambo limefana halina kipingamizi. Wangabwa simama, pokea hongera hizi, hatuna khiana kwa wako usimamizi.
Alhamdulillah, tumemaliza salama. Alhamdulillah, na mahafali twafanya. Alhamdulillah, tumemaliza salama. Alhamdulillah, na mahafali twafanya.
Lina changamoto jambo la kusoma, zilizo nzito zilitusakama, kwa kuwa ni wito ulio lazima, bila sikitiko tulifuzu vyema.
Leo hitimisho tumefurahi sana, na uthibitisho mahafali twafana. Leo hitimisho tumefurahi sana, na uthibitisho mahafali twafana. Tukifika kesho kwa Mola Rabbana, tupate malipo ya kulipwa janna.
Alhamdulillah, tumemaliza salama. Alhamdulillah, na mahafali twafanya. Alhamdulillah, tumemaliza salama. Alhamdulillah, na mahafali twafanya.
Hongera twawapa walioanzisha kozi madhubuti. Wazo muliwaza la kutusomesha na kujidhatiti. Leo kwa herini tunawaambia, kipenda Jalali tutaonana. Pia samahani kama twekosea, kwa Mola Jalali tutaonana.
Hongera ofisi ya Mufti, uongozi madhubuti, jambo hili kuthibiti, atawalipa Maliki. Hongera ofisi ya Mufti, uongozi madhubuti, jambo hili kuthibiti, atawalipa Maliki.
Shekhe Swale twakuombea kwa Mola wetu Manani, akupe njema afia, umri wenye amani.
Hongera ofisi ya Mufti, uongozi madhubuti, jambo hili kuthibiti, atawalipa Maliki.
Masomo tumemaliza ya mkupuo wa sita, katuwezesha muweza, Ilahi Mola Rabbuka.
Hongera ofisi ya Mufti, uongozi madhubuti, jambo hili kuthibiti, atawalipa Maliki. Kila mmoja bashasha usoni yaonekana, hili ni kuthibitisha tumefurahika sana. Hongera ofisi ya Mufti, uongozi madhubuti, jambo hili kuthibiti, atawalipa Maliki.
Kweli mumejidhatiti, twawaona waziwazi, mumependeza maukhti na pia maostadhi.
Hongera ofisi ya Mufti, Madhubuti, jambo hili kuthibiti, atawalipa Maliki.
Alhamdulillah, twashukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi wanazozifanya, na pia tunashukuru sana ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuliratibu jambo hili hadi leo mahafali yetu kusimama. Pia tunawapongeza walimu wetu kwa elimu waliotupatia. Ziko radhi nyoyo zetu kwa Mola tuwaombea, kuzilisha nafsi zetu elimu yake jalia. Hili ni jambo tukufu Mtume katuambia. Tunashukuru wote walioshiriki jambo hili kulifanya. Hamkufanya khiana kwa hili tuwapongeza. Tunamwomba Rabbana awalipe nyingi jaza. Amin ya Rabbil alamin.
Kwanza kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Twalib Abdallah Katuli, ni amiri wa mkupuo wa sita. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio muweza wa kila kitu, na si kwa uwezo wetu kwamba tumepanga kwamba shughuli ndio ishe, hapana, lakini kwa uwezo wake na utukufu wake ndio mpaka leo jambo limekwisha. Elimu kwa jamii, kutokana na jambo hili, cha kwanza kama kauli mbiu yetu inavyosema, elimu dunia jahazi, elimu ndio nahodha.
Yeye rahamani wakushukuriwa, katupa hisani leo kufikia, wengi watamani kama sisi kuwa wako mashakani, awe jaaliwa.
Bila elimu hatuwezi kuendesha hii dunia jinsi ilivyo. Alilmu fil islami yasbiqu al-amali wa huwa tariqatu al-umma litahqiqi taqaddum. Elimu katika Uislamu ndio kiongozi wa matendo, kwa hawezi kuwa sawa bila watu kusoma. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, kwa walezi, watu wapate kusoma, ili katika kusoma ndio watu wanabadilika kitabia pia. Tunapata walimu, tunapata hata katika masuala ya ndoa pia tunapata watu waliokuwa sahihi zaidi, watu wakiwa wamepata elimu, kwa sababu elimu ndio kiongozi wa kila jambo.
Neno la mwisho la shukrani la kumalizia.
Shukrani yangu zaidi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nashukuru sana kwa kuweka mfumo huu wa elimu ambao tunaenda nao, lakini pia bila kuwasahau ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar pia tunawashukuru sana kwa kutujali sisi vijana wao kutaka tuweze kupata elimu. Hilo ni jambo tukufu sana, Mtume katuambia. Kwa hiyo na sisi tunawashukuru sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwafanya hawa wakatuthamini pia na sisi. Kwa hivyo tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunashukuru mheshimiwa wetu Mufti Mkuu wa Zanzibar pia. Mwenyezi Mungu alipe kheri kwenye mapungufu pia tusamehe.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.